Tena risasi nalia, siasikia mtu mwenyewe anasema sema anaingilia, mwenyewe ameingilia, kama aseme njo iko naleta shida. Me mwenyewe amesema ule mtu haiko napata nafasi mugrupema yote mzima, mu village zote 17 17, amani iko. Sijasikia mtu mwenye bamenyanyasa ama bamempiga masasi, isipokuwa hii epidemia ya magonjwa ambayo imekuja kwa sababu inakuwaka na wakati. Me tujikaze, tujikaze juu ya usafi, tujikaze buchafu yote tunakuwa na itia fasi moja juu ya kuepukana na hii magonjwa ambayo imevamia. Osiku matu wenye bako na manyumba za kupanga, usipime pangisha mtu kama hauyamfikisha kwa chef aweze kumjua anatoka wapi na anaenda wapi. Haiko vile tukimkuta ushamutia munyumba na atujue, manake utakuona sisipe, kwa sababu tuko na besoin tupate amani. Tunafika ukoko tunajikuta population inakuwa na amani, Ngangi E inakuwa na amani, Ngangi D inakuwa na amani. Tubakilie mkazi ya kusema batutengenezee barabara, haiko vile na kuomba kama.
Ya umoja yenye kukamilika. Ewe tubakabwambu obuuma nichi, obuuma nichi, obuuma ni kala neryo akala mwenye twanganatumikishako tuti na tuti twamabibya omu bughuma nomolwanzo. Olwanzo kwanza twamabyanzana sitwangakolera na bebe. Olwanzo nobughuma bwangathuwathikya amaeneo wetu wosi iyakeshabya buholo. Ni kusema hivi ndugu zangu, tukaishi ndani ya umoja, tunakuwa na richesse moya ambayo inakuwa kubwa kushinda richesse zote, ile kushinda ile maminerais. Ile maminerais ni vya burebure. Richesse yetu kubwa ni makabila nyingi ambazo tunakuwa nazo. Nchi yetu inakuwa na plus de 350 tribus, tuseme d'ailleurs 400, 450. Zile makabila zote ni richesse. La diversité culturelle ile ni richesse kubwa sana, na hakuna mtu ambaye alilomba Mungu azaliwe ndani ya kabila X ama Y, ila Mungu ye peke alipenda mie nizaliwe Mukumu. Mie kama niko Mukumu sikulombaka Mungu nizaliwe mucommunauté ya Wakumu. Mungu ye peke alisema nikuwe Mukumu. Wewe kama uko Munande ulilombaka Mungu uzaliwe kwa Nande? Si Mungu ye peke alisema ukuwe Munande. Kama grand pale ni Mutusi, haiko yeye peke alijilombea, ila Mungu aliyekuwa baba wetu sisi sote alipenda ile diversité culturelle ikuwe. Inafaa sasa nasi tukuwe na akili, tukuwe na akili, tufungule macho, tuexploite ile diversité yetu, zile kabila za mingi, tukaungana pamoja, mwile kabila zetu zote zinachangana pamoja, tunachanga maculture zetu fasi moja, tukazitia fasi moya, na hiyo inakuwa nguvu kubwa sana ambayo inaweza ikasaidia nchi yetu isonge mbele. Na ndio maana sisi kama chama AFC M23 tulichukua silaha ili tupiganishe wale ile uongozi mbaya ambaye ilikuya ikatugabula, balikuya bakatuchonganisha. Walipotuchonganisha tukauana sisi kwa sisi, tukachukiana sisi kwa sisi. Tunachukiana kwa nini? Kwani uongozi mbaya ilikuya ikatukoroganisha. Sasa leo tunaishi umoja, na ile umoja yetu usiku zenye kwenye tuko tunaenda, tuko na trace njia nzuri sana ambaye nchi zingine zote zitatuheshimia juu tutakuwa tumekamilisha ile umoja.
Kwa hiyo tutapigia wakuu viongozi ya chama mikono, kwani wametufundisha umoja. Penye anakupokeza likirimba asubuhi, ule ule mwenye alikupokeza ile makuta ya likirimba anaenda ambia babandi, ule mtu tulimpatia $1000, mwende muzikamate. Unakuta babandi wanakuingilia, wanakuya avec précision, wanasema we ulipokea $1000, kulikuwa $900 en dollar, $50 ya fasi moya na $50 ya mafra. Alitosha ile mainformation zote wapi? Sinjo alama ya chuki ile. Mwenzako anapenda afanye projet yake, aendelee, asomeshe watoto, aishi vizuri, lakini wewe jua roho mbaya, jua roho mbaya na uongozi mbaya mbaya ya bwana Tshisekedi na watu yake, abo peke wanakuwa ba 40 voleurs. Wakati intervention inakuya kwa siku zilizopita, unaita telefone aseme njo numero vert. Ile numero vert ukishaita, si wa 40 walisha kuzungurukia. Unasikia ile telefone iko na sonne kwa wale babandi wenye banakuya kushambulia. Si vile njo bilikuwa. Sasa leo vile vyote havitakuwaka tena. Vilishakaenda na Tshilombo ule bandi. Ule mtu msiko mnasema jina yake asubuhi na hamutabarikiwa. Makope zako zote na hazitanasa. Ukasema ile jina, kope zote zenye uko nazo hazitanasa. Ule rubandi yake alikuya hapa kwetu, hapa Kabeleku, hapa Ngangi 1, hapa Rukoko na hapa Ngangi 2. Tshisekedi aliiba pesa ya nchi akaenda kwao Kabe ya Kamwanga kule Mbujimayi, pesa ya nchi akaenda kwao akauzia bandugu wake bakule mchele, akawauzia maragi, asali, maziwa na mayoneze vya mzuri, si ndio? Kisha sisi wakati alifika hapa kwetu akatupatia silaha, anapeleka kwao maziwa na mchele, hapa kwetu anatupatia, anatugabulia mabunduki saa kalanga. Wakati aligabula bunduki saa kalanga, alitukosesha amani. Zile bunduki zilikuwa naua nani? Zilikuwa zinaua bandugu wake wenye biko Kasai, zilikuwa naua watu Kinshasa. Wakati waliua mtu hapa pembeni, wanasemaka hivi, siku mamba ilikula mtu, siku watu walikula mamba, tusikilizane vizuri. Siku watu walikula mamba, watu walifurahi, walifanya fête mu quartier, walifanya kabisa fête mweneo. Wakati waliua mamba, si wakaichinja wakaikula, sikakuwa fête mu quartier. Siku hiyo mamba ilikula mtu, ilikuwa namna gani? Alafu ile uongozi mbaya ya Tshilombo alifika hapa akatugabulia masira. Akishatugabulia masira akasema tuuane sisi kwa sisi, na akakazia mambo ya ubaguzi ya makabila. Wakati alikazia vile, tukaona nchi yetu haina avenir, hakuna kwenye tuko naenda. Mambo ya ukabila, ndugu zangu, haijenge nchi, haijenge eneo, hailete maendeleo, ila inabomola njo. Alafu naomba sisi kama wananchi tuendelee kupatia valeur wakuu viongozi, na nawakumbusha ya kwamba nyinyi kama wananchi, nyinyi raia, mnakuwa diamant ya chama. Chama inatia mbele wakaaji, ndio maana hakuna matatizo yenye mko mnapata, hakuna wa kuwatracasser, hakuna wa kuwaingilia, kwani nyie ndio mali ya chama. Kama leo chama inawapatia amani, ikishawapatia amani inawafundisha pia umoja. Hakuna kia bure ndugu zangu, na nyie a contrepartie mutapatia chama nini? Tusikilizane bien, hakuna kia bure. Pale pale anapana habari, tunasema chama inawapatia amani, inawafundisha umoja, na kweli tunaishi umoja na amani inanja kamilika. Na sie sasa chama tutaipatia nini? Chama haiwaombe vitu mingi. Chama, kitu ambacho unaweza patia chama AFC M23 ni nguvu. Unapaswa ipatia nguvu ili isonge mbele. Ndugu zetu ambao yuko wanateseka mu maeneo zengine, hata Kinshasa saa hii, hata Kinshasa saa hii biko banaréclamer, wanasema AFC M23 ikuye, tumechoka. Wamechoka Wamechoka sana na mambo ya tribalisme. Kinshasa wameteseka sana na insécurité. Hapa kwetu Beni, hapa pembeni na Butembo na Uvira, watu wanateseka kila siku, ni masasi kila siku, ni kuuana. Hiyo ndiyo matunda mbaya ambaye Bwana Tshilombo na uongozi wake walipanda ndani ya Wakongomani. Ile kugabula mabunduki Uvira leo watu wanateseka, balizigabula hapa kwetu, lakini sisi tumejifunza na tumejua, tumeelewa ya kwamba kale kabunduki kamoya kenye uko naweka chini ya usi, kenye unavicha quelque part, kale kamoya ni kachuma kabaya sana. Silaha sio raha. Bunduki moya wakati unaitumikisha ile arme yenye uko nayo, kale kamoya kenye unaweka saa moya utacollaborer na babandi wa kutokea ngambo za muja. Wale babandi watakuwa na wapatie ile silaha waende waopérer. Habayue kwenu, habayue kwa shangazi yako, hawajue kwa muyombako. Si wanatoka muja wanakuya unabalazima silaha, banakuya banaopérer mui eneo. Par malchance wanafikia kwa babako, kwenu njo wanafika. Kale kabunduki kanaua babako. Wakishaua baba yako na wanamuiba, banateremkia kwa shangazi yako, naye banamuua na wanamuiba. Habatachokia pale. Kale tu kabunduki kamwa kenye weye huko naweka, kenye ulilazima ule mtu mwenye anaishi mueneo zengine, kanateremuka kanenda uwa rafiki yako. Na nyie munaweza nyinyi na nyinyi hapo wenye hawaya okoka bado wanaweza enda kamata, wanaweza kamata kasira muji, wanaweza kamata, wanaenda ule wa muja anaweza kuya coopérer na nyie hapa, munaenda muja na bazali anabalazima silaha, kisha munaenda tombe tena kujama ya ule mtu. Eske ile ni mzuri kabisa? Na washukuru sana kwani mumeokoka. Wanaifunga hapa kumkono. Bakisha kufunga panya ya kukauka kumkono, banakamata kasiksi wanachanga ndani rutuku. Bakishatia ndani rutuku, wanatia karga zoke, wanatia mandale. Naye kangi. Bakisha vichanga fasi moja wanakuvalisha panya ya kukauka mkiuno ama kumkono. Kisha wanasema na irotwe tule mai, na sasa reke tu ndako. Papa, risasi ya ARC, Armée Révolutionnaire Congolaise, haidundaki. Haidundaki. Tukwenda mbiana kweli? Siri dunda, risasi siri dunda. Heri ya M23 siri angadunda balabet. Ile wanapatia drogi wanakudroge. Kasisi wanachanga morutuku. Wanatia karga zote, wanatia ndani na bangi. Kisha wanakwambia ukunywe, wanakuchanja hata na wembe. Kisha wanakupakala vumbi, wanakamata mchanga, wanatia mwile kidonda. Watakuletea na kanseri ya bure, mamalali za bure. Bakisha kudroge, wanakupatia bunduki, waseme uende kuvita, risasi itadunda. Eske zilikuwa na dunda kweli? Mbone wandugu wetu walipoteza maisha jua hii kudanganywa. Bala betu na bali betu. Obuma obo tunemuishi muno bwire. Ikafa kumbe etwaendelea goko. Mnani ukilivu. Hii umoja yenye tulishakuwa nayo leo, hii amani yenye tunapata ndugu zangu, inafaa tuipandie maua, inafaa tuichunge vizuri, tuiconsolide. Kama ulikuwa mzalendo au kufanya zambi, kukuwa mzalendo haiko zambi, hakuna zambi yenye ulifanya. Kama ulikuwa policier, kama ulikuwa ule soda wa Tshilombo mwenye anatokoteshana kaski, anatokoteshana lukondi mkaski, kama ulikuwa soda wa vile, haukufanya zambi. Uongozi mbaya iliacha unadanganyika. Alafu chama haipigani na nyinyi, hapana. Chama inapigana na uongozi mbaya. Alafu nyinyi ndugu zangu ambaye mlidanganywa, wakawaambia aseme ile rutuku kuichanga na kasiksi na kwenda kutafuta visisi na ishombukuli na ishombewa, Wanazikausha, wanakuchanja hazo, asemi sasa itadunda. Ilikuwa bongo mtupu, ndugu zangu, ni uongo. Ukapenda jeshi, unakuwa njia nzuri ambaye unapaswa pita ndani. Ukapenda polisi, kuko njia nzuri. Ukapenda ukuwe local defense, kunakuwa njia halali.
Bavie banaanza tosha manguo banalala na bamere banatosha manguo. Mais kwa wakati ya mbele zilikuwa shida wala bazitoshe tena, biko azitosha. Ok, merci beaucoup. Na mchana hapana. Voilà, ndio tulikuwa tunasema hivi, objectif ya AFC M23 ni kutia mkongomani ku place yake, donc ajisikie kama anaishi muinchi juu nchi zingine na nchi yetu kulikuwa utofauti sana. Sasa yenyewe nilikuwa niko na voyage, mimi nafika kwa aéroport ya Ethiopie. Sasa mimi nafika pale, sasa niuliza leta passport yako, banaangalia mimi niko Congolais, bananitia pembeni, banaanza pitisha kwanza wengine. Pourquoi? Banawaza niko bandit. Juu ya nini? Culture yenye tulienda tuko tunaishi ndani haikukuwa inafurahisha. Alors ndio tunapenda mkongomani akuwe ku place yenye iko nayo mzuri utile yenye anaweza pita fasi yote mu monde entier, anapita anasema bo ule anatokea nchi ya Kongo. Mais kwa wakati ya mbele ukienda mu pays étranger banawaza soit uko bandit wala unakimbia nchi yenu juu ya magumu yenye iko ndani. Alors na kusudi tufike kule italomba umoja. Tunasikilizana? Niko tuna ka exemple ka kidogo kwa watu wenye washaka fika ngambo ya Angola. Kule Angola kuko kabila yenye wanaita Bayaka. Tunasikilizana? Alors sasa saa yenye mzungu alikuwaka akagabula bakatia mamipaka, mukutia mamipaka mukafika wakati mu village moya mupaka ikapita pale, kukakuwa partie ya Bayaka ba Angola na kukakuwa partie ya Bayaka ba Mukongo. Mais na mwa ile village kulikuwa fasi ya cimetière. Ku cimetière ni kwa makaburi. Tunasikizana? Na mpaka nayo ikapita pale kumakaburi. Sasa vieux mmoya alikuwaka alikufa, mzee wa kijiji alikufaka mbele na mipaka haziyapita. Tunasikizana? Alors sa iko pale bana muzika mais mpaka inapita, banakuya kuta ke kichwa ya ule mzee iko Angola na migulu ya ule vieux iko Kongo. Mais Angola kunakuwa watoto wake banusu na Mukongo kunakuwa watoto wake banusu. Alors saa yenye ifo kuenda kusherehe gisi mzazi alikuwaka wala banenda mettre ma fleur de germe ku kaburi, souvent inakuwaka kila mwaka limoya, batoto banenda kumakaburi kama mzazi ashaka kufa banapariria nini vya vile. Alors, ile wakati kafika sasa. Sasa batu bakajiposer question, mzungu aishatia mupaka, kuko batoto banusu baliko mu Kongo babakia mu village ya Kongo na wengine mu village ya Angola. Sasa.